Verse 7.
Yeremia sura 30
Jeremiah chapter 30.
na tunaanza ule mstari wake wa 7.
We're going to start from verse 7.
Na aliyekuwa tayari aweze kutusomea tafadhali.
Whoever is ready, he can read for us.
Amen. Tunaweza uketi.
Amen. Can sit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Leo nataka kuzungumzia habari kuhusu tribulation,
Today, I need to talk about the tribulation.
yaani ziki.
Tribulation.
Ziki.
Tribulation.
Na katika ziki nitaongelea hatua mbili.
I'll be talking about two parts of it.
Nitaongea juu ya ziki ya kawaida na nitaongea juu ya ziki kuu.
I'll be talking about the normal tribulation, and I'll talk about the great tribulation.
Nitakapozungumzia juu ya ziki ya kawaida,
As I'll be talking about the normal tribulation,
nitaenda kuonyesha ulimwengu utakavyokuwa.
I will show you how the world will be.
Nitaenda pia kuonyesha namna gani taifa la Israeli litakuwa wakati huu.
I will also show you how Israel nation will be.
Sijui kama wafundi huko wako wanafuatana vile juu ya kuweka madiapo hapa.
I will ask those who are on the camera to follow me here.
Hapana kamerame, wafundi wa media huko, sababu ya mambo zitayarisha.
On the media people, I will ask them to follow me.
Inawezekana hawakupewa.
It look like no one gave them this teaching.
Basi tutaenda vile.
So let's just go ahead like that.
Na samahani kwa hiyo sababu nilileta laptop nikapana huko nikafikiria wameshatayarisha, kumbe hakuna kitu. Basi acha tutaongea vile.
So I brought my laptop with the teaching,
Ninaamini Mungu alitaka iwe vile.
but God wanted it to be like that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Ziki basi ni nini?
So what is the tribulation?
Ziki ni wakati ambao tunautarajia
Tribulation, it's a moment that we are waiting for in the coming days.
kwa siku ambazo ziko mbele yetu, ambayo itakuwa ni periodi ya miaka 7
This will be a period of 7 years
baada ya kanisa la Kristo kunyakuliwa.
after the rapture of the church.
Kuna ghadhabu yenye Mungu ataleta katika ulimwengu huu, na ile ghadhabu itakayokuja inaandaliwa kwa mambo mawili.
There will be a great tribulation that will happen in this world. And this trouble, when it will come, this will be into two stages.
Kwanza, ghadhabu ya Mungu juu ya taifa la Israeli,
First of all, the trouble of God or the tribulation of God on Israel,
na tena ghadhabu ya Mungu juu ya mataifa ambao hawakuamini Yesu.
and on the nation that did not believe in Jesus.
Tukumbuke ya kwamba kanisa liliponyakuliwa, wale ambao walinyakuliwa walikuwa ni mataifa,
So let us remember that after the church was taken, those who went in heaven, they were pagans.
walikuwa wale mataifa sio Waisraeli wenye waliamini Yesu Kristo.
They were not Israel people. They were those pagans who believed in Jesus.
Mungu amewanyakua
So God took them
kusudi waweze kuepuka hii ghadhabu.
so they can escape the tribulation.
Hawa tayari wameenda, na wakati wameenda, na wale waliokuwa wamekufa nao walienda,
So these have gone. And after they have gone, and those who were dead also they are gone.
lakini waliokufa ndani ya Yesu Kristo.
But only those who were dead in Jesus.
Sasa kwenye makaburi kulibaki watu, kwenye dunia pia kulibaki watu, na hawa watu ambao walibaki, kila wamoja kuna chenye wanangojea.
So in the tombs, there are people who stayed there. In the world, there are people who remained. And these remaining people, each people, they are waiting their portion.
Sasa waliobaki kwa taifa la Israeli
So those who remained in Israel, there is something coming to them.
kuna yenye inawajia, na waliobaki katika mataifa
And those who stayed in the pagan way, they are also what is coming upon them.
kuna pia yenye inawajia. Sasa tumesoma lile andiko, Biblia imesema hivi ya kwamba ni ole sana
Now we are reading this scripture. The Bible says, say it's sorrowful
wa ile siku yenye inakuja, maana hakuna siku inayoifanana,
for that day that is coming, because there is no another day like this.
haijaonekanaka na haitawahi onekana.
This has never happened and it will never happen.
Na hapa wanasema vizuri ya kwamba hii siku inakujia mwana wa Yakobo.
And they will say it clearly. These are coming for the sons of Jacob.
Hii ni taifa la Israeli linazungumziwa hapa.
That means the nation of Israel.
Taifa la Israeli kuna mambo watapitia
There are things that they will be going through in this great tribulation.
wakati wa dhiki kuu. Nataka basi nianzie na taifa la Israeli.
So I will start with the nation of Israel.
Ni nini itatokea katika taifa la Israeli?
What will happen to the nation of Israel?
Kuna mambo mane makubwa ambayo yatatokea ndani ya Israeli.
Four great things that will come Upon this nation of Israel in the Great Tribulation, which is 7 years.
wakati wa dhiki kuu ambayo ni miaka 7, na ndani ya ile miaka 7 imegawanyika sehemu mbili.
In the 7 years, it's divided into two.
Miaka 3.5 kuna mambo yatafanyika, na baada ya ile miaka 3.5 kuna mengine yatafanyika.
3 years and a half, there will be things happening. After the 3 years and a half, there will be other things happening.
Tuangalie basi kimaandiko ni nini yenye inazungumziwa pale.
So let us see in the scripture what is being said here.
Jambo la kwanza tunalipata katika Ufunuo.
The number one, we got it in Revelation
Ufunuo wa Yohana sura 11 na ule mstari wake wa 3.
chapter 11 on the verse 3.
Mtu mmoja tusomee pale tafadhali.
Someone can read for us quickly.
Ufunuo wa Yohana 11 na ule mstari wake wa 3.
Chapter 11 of Revelation, read the verse 3.
Hapo tutapata jambo la kwanza.
You're going to find number one of the things. Amen.
Nao watatoa unabii siku 1260 wamevikwa mavazi ya gunia. Amen.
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 Jambo la kwanza ambalo litatokea katika Israeli,
So the first thing that will happen to Israel,
Mungu anasema ya kwamba atatoa watumishi wake wawili.
God said that he will bring two of his servants.
Biblia inawaita mashahidi wawili,
The Bible says these are two witnesses.
na kuna ingine version inawaita watumishi ama manabii wawili.
Other version of the Bible, they says two servants.
Hawa watumishi wawili hawatatokea kote, watakuwa inikimamu taifa la Israeli.
So these two servants, this will not happen anywhere. They will be only in Israel.
Na ndani ya lile taifa la Israeli kuna lengo lenye Mungu anataka juu ya Israeli, ya kwamba waweze tena kupata ufufuo mpya wa kiroho.
And in the nation of Israel, there is a purpose of God upon this nation. So they can get a new spiritual resurrection.
Katika usomi wetu, katika ile mahali tulianzia kusoma kwa Yeremia,
As we're reading in Jeremiah chapter 30, the Bible says, the children of Jacob,
Biblia inasema ya kwamba wana wa Yakobo watapitia ile shida, lakini Mungu atawaokoa.
they will go through this trouble, but God will save them.
Mungu atawatoa katika ile ghadhabu.
God will save them from this trouble.
Kuna njia ambayo Mungu aliandaa ya kuweza kutoa Yakobo katika ile ajabu,
There is a way God has prepared to save Jacob from this tribulation.
na ile njia tutaenda kuiona baadaye.
And we'll read this about it later.
Lakini njia ya kwanza, Mungu anawaletea wajumbe ambao ingawaje dunia itakubaliana na mambo mengine,
But the first one, God is bringing them his servants. Although the entire world will agree with other things, they will accept the work of the Antichrist.
watakubaliana na kazi za mpinga Kristo, watakubaliana na kazi za huyo ambaye amedanganya dunia mzima.
They will accept the work of the deceiver.
Lakini taifa la Israeli, Mungu mwenyewe atawainulia watumishi wawili,
But the nation of Israel, God himself will bring among them two witnesses.
na wale watumishi wawili wataanza kufundisha Israeli,
And these two witnesses or servants will start teaching.
wataanza fundisha Israeli.
Will start teaching Israel.
Na kazi kubwa watakuwa nayo ni kuleta Israeli itubu,
And the great work they will have is to bring Israel to come to repentance.
ni kufanya Israeli warudilie tena Mungu,
To bring them back to God.
kufanya Israeli wakubali Yesu Kristo
To bring Israel to accept Jesus as the Messiah, not the Antichrist.
kama ni yeye ndiyo Masia, sio ule mpinga Kristo. Jambo hili linakamilishwa katika kitabu cha Zekaria.
You can read this word in Zechariah,
Zekaria sura yake 4,
the chapter 4. You
tukianza ule mstari wake wa 14.
can start from verse 14.
Lakini kabla tusome ile 14, tunataka kuanzia ile 2 mpaka 10.
But we can start from 1 to 10.
2 to 10.
10.
Zakaria sura yake 4 mstari wa 2 hadi ule wa 10.
Zechariah 4. You
Yes.
Akaniambia, unaona nini? Nikasema, nimeona, natazama kinara cha dhahabu tu, na bakuli yake juu yake, na taa zake saba juu yake, na midakale saba kwa taa moja moja zilizo juu yake. 3. Na mizeituni miwili kando yake,
Ya musulinya ile neno mizeituni miwili kando ya ile mataa.
can underline that.
Endelea.
mmoja kwa upande wa kuume bakuli na mmoja kwa upande wake wa kushoto.
Yes.
Nikajibu nikawaambia malaika aliyesemezana nami nikisema, hii ni nini, bwana wangu? Alafu malaika alisemezana nami akajibu akaniambia, hii ni nini? Nikasema, sijui, bwana wangu. Alafu akajibu akaniambia akasema, hili ni neno la Bwana kwa Zerubabeli likisema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, kwa roho yangu, Bwana wa majeshi anasema.
Yes. Yes. Hallelujah.
Nami nani wewe, e mlima mkubwa?
La juu kwa kulalamika, neema, neema kwake. Tena neno la Bwana lilikuja kwangu likisema, mikono ya Zerubabeli imeweka msingi wa nyumba hii, mikono yake itaimaliza vile vile, na utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. 10. Kwa maana nani aliyedharau siku ya maneno ya madogo? Kwa sababu watafurahi na kuona timazi mkononi mwa Zerubabeli, hata hizi saba zilizo macho ya Bwana wanapiga mbio huko na huko katika dunia.
Ruka 14 mpendo.
Sana. Akasema hii ni mfano wa wapakaliwa wawili wanaosimama kando ya Bwana wa dunia nzima. Akaniambia, hii ni laana inayotoka juu ya uso wa nchi nzima, kwa maana
14 tu, 14 tu inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Usomi ambao tumeusoma pale ni mrefu kidogo,
These are long scriptures that we just read.
lakini nataka ni illustrate nini nataka maanisha pale.
But I want to tell you what I wanted to mean in these scriptures.
Biblia inasema ya kwamba kulikuwa vibakuli,
Bible says that there were bowls, they had oil,
kulikuwa mafuta, kulikuwa pia na mataa, vitaa fulani vilikuwa hapo.
and they had some type of lamps.
Sasa wanasema eti kando ya hizo vibakuli viwili
And around these two bowls, they had
palikuwa mizeituni miwili, miti ya mizeituni miwili
two olive trees.
ambazo zilikuwa moja upande wa kuume na ingine upande wa kushoto.
So one tree was on right side, another one was on the left side.
Hii sasa inataka maanisha nini?
And what does this mean?
Ni nini ambao walikuwa wanaonyesha pale?
What they wanted to show here.
Habari ambazo tumezisoma ni zile ambazo zinakamilishwa katika Ufunuo wa Yohana.
These are being accomplished in the Revelation.
Hiyo mizeituni miwili ilikuwa ni mfano ama unabii ya wale manabii wawili, ya wale watumishi wawili ambao watasimama katika Israeli.
These two olive trees, it was an example or a prophecy of the two witnesses, those two servants who will raise in Israel.
Na neno la Mungu limesema hivi, haiko kwa nguvu zako, lakini ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
And the word of God says, it's not by your strength, it's only by the power of the Spirit of God.
Hii ilidhihirisha habari ya mafuta,
That means the story of oil
mafuta ambayo ilikuwa kwa hizo vibakuli ilikuwa inadhihirisha uwezo
that was around these bowls. This was the meaning of power
ambao wale watumishi wawili watatumika nao,
that these two servants will use.
uwezo wa Roho Mtakatifu ambao itaconvaincre taifa la Israeli
The power of the Holy Spirit that will convince the nation of Israel
ili waweze kumrudilia tena Kristo.
so they can come back to Christ.
Hawa watu wawili watakuwa na nguvu.
So these two people, they will have power.
Biblia inasema ya kwamba watu ambao watawasemea mabaya, ndani ya vinywa vyao mtatoka moto ya kuua watu.
Bible says the people who will take them in their mouth, it will come, they will come fire to kill people.
Nataka tuendelee ile 11:2 hadi 6 pale.
So let's continue in the Zechariah, in the Revelation.
No, Ufunuo 11 tunaanza ile 2 mpaka 6
Revelation 11, we read the verse 2 up to 6.
ili tuweze kuelewa nini itafanyika na wale watu wawili.
So let us read what will happen with these two servants.
Yes.
kiwanja kilicho nje ya hekalu la Mungu uache nje, wala usipime, kwa maana imetolewa kwa mataifa, nao watakanyanga mji mtakatifu miezi 40, siku 1260.
Miezi mingapi?
Miezi elfu moja na
Siku hizo ni Siku 42
siku elfu makumi moja mia mbili makumi sita na sita.
mwezi.
Wameviweka mavazi ya gunia. Hayo ndiyo ile mizeituni miwili na vinara vya taa vinavyosimama mbele ya Bwana.
Rudilia pale mzee, rudilia pale vizuri.
Kwa mbili.
Rudilia pale kwa mbili.
Okay, inasema hivi, na imetolewa tafadhali, na kiwanja kilicho nje ya hekalu la Mungu uache nje, wala usipime, kwa maana imetolewa kwa mataifa, nao watakanyanga mji mtakatifu miezi 42.
Très bien.
Nami nitawapa washuhuda wangu wawili nguvu, nao wataotoa unabii siku 1260. Wamevikwa mavazi ya gunia. Hawa ndio.
Ile mizeituni miwili na vinara vya taa vinavyosimama mbele ya Bwana ya dunia.
Nini? Ndio ile nini pale? Aha. Amen. Ishia kwanza pale. Mizeituni inakuwa explique katika kitabu cha Ufunuo
Now they are explaining these olive trees in the Revelation.
ya kwamba ile mizeituni yenye Zekaria alisema kule,
So the olive trees that Zechariah was talking about,
mtumishi wa Mungu Yohana yeye anaifafanua
now the man of God John is
ya kwamba ni watumishi wawili
explaining it that these are two servants.
ambao Mungu atawatumia kwa nguvu sana.
God will use them by mighty power.
Hawa ndio waliitwa mizeituni miwili.
So they were calling them these two olive trees.
Na ukianzia pale mwanzo anasema hivi, ile behewa ingine ama ile parti ingine uiachie mataifa.
And on the beginning he says, on the other part that is outside, leave it to the nation.
Donc ile haiconcerne hawa.
Leave it to the Gentile. It does not concern them.
Yenye inaconcerne Yakobo ama Israeli ni hii yenye tuko naongelea hapa.
What concerns Jacob and Israel, it's what we are talking about.
Endelea sasa mtumishi na usomi pale, tuone mambo ambayo hawa watafanya.
Now continue to read. So see what these witnesses will do.
Na hivi, na kama mtu akitaka kuwazuru, moto utatoka katika kinywa vyao na kumeza adui zao.
Amen.
Amen.
Hawa hawatatumika ovyo ovyo.
These two witnesses will not just operate like this.
Hawatakuwa watu wa kawaida.
They will not be usual people.
Ni watu ambao watatumika na nguvu za Mungu.
They will work with the power of God.
Wakati mpinga Kristo atatetemesha ulimwengu,
When the Antichrist will terrorize the world,
wao nao sehemu ingine Mungu atawatumia kwa mamlaka.
on the other side, God will use them powerfully.
Na mtu ambaye atataka kuwazuru, sababu mpinga Kristo atakuwa amekamata mataifa yote.
And whoever will try to harm them, but the Antichrist will be taking power all over.
Tutakuja kuona namna gani watakuwa wamejenga mji mkubwa ambao utaitwa Babeli.
They will construct one big city called Babel.
Maana acha uelewe ya kwamba
So let remember this, understand this.
headquarter ya mpinga Kristo
The headquarters of the Antichrist, it will be in Babel.
itakuwa Babeli. Na pale Babeli ndio mataifa yote watakuwa wanakimbilia pale.
And all the nation will be going toward Babel.
Babeli itakuwa mji mkubwa yenye itakuwa inavutia ulimwengu mzima.
It will be a great city. This will be attracting the entire world.
Na makao ya mpinga Kristo itaenda kuwa pale Babeli.
And the headquarters of the Antichrist will be in Babel.
Biashara zote zitakuwa ni Babeli.
All the business operations will be in Babel.
Watu wote wakubwa kwa wadogo wataenda Babeli.
Great people and the simple people, they will go to Babel.
Mainstruction zote za namna ya kuishi zitatokea Babeli.
All the laws and instructions will come from Babel.
Sasa wakati mataifa watakuwa wanaabudia Babeli,
So when the Gentiles will be going to Babel,
sababu hapa mwelewa ya kwamba dunia itakuwa imekuwa na dini moja, lugha moja, pesa zimoja, hali yote ni moja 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 moja.
remember the world will be under the one order, one religion, one money, and everything will be one, one, one.
Sasa siasa ambayo itakuwa inatembea ile wakati,
And now the politics that will be operating that time,
hakuna mipaka,
there is no borders.
dunia ni moja. Sasa
The world is under one rule.
utatembea kila fasi bila shida.
You'll be walking everywhere free.
Dunia itaitwa sasa ni kitu kimoja tu.
The world will be called only one thing.
Mambo ya makontina na nini haitajulikana tena,
The things of a continent and countries, it will not know.
na ulimwengu utajua mambo sasa vile ndio inahitaji kuwa.
And the world will think that this has to be like that.
Sasa Israeli nao ndio wakati wataanza kuerevuka.
Now Israel, they will now start understanding.
Hapa tuko nasikia habari za 1260 jours.
They are talking about 1,260 days.
Nilipopiga hesabu nikaona inaenea ile 42 semaines.
So when I was doing my calculations, I found that this is the 42 month.
Donc 1260 jours
The 1,260,
utaenda kutana ni miaka mitatu na nusu
it's about 3 years and a half.
yenye haya mambo yatakuwa yanafanyika.
And this thing will be happening.
Kwa hivyo Israeli wako na manabii,
So means Israel, they have prophets.
mataifa wako na Babeli.
And in the Gentile, they have Babel.
Sasa hawa manabii au washahidi wako wanatumika Israeli.
So these two servants, they are serving Israel.
Ulimwengu nayo iko inaendelea kufuatilia mambo ya kutoka Babeli.
And in the world, they are following Babel.
Jambo la pili litakalofanyika katika Israeli,
Second thing that will happen in Israel,
kutajengwa hekalu kuu Yerusalemu,
they will build a big temple in Israel.
na lile hekalu litabomolewa, litaharibishwa.
And they will destroy the temple in Israel.
Wakati lile hekalu litaharibiwa, litachafuliwa,
When they will destroy the temple, when they will Destroy it.
Na hii itakuwa pia muda wa miaka 40 na miezi 42.
And this will be happening in 42 months.
Kwa ile ile miezi 42, jambo la kwanza wale manabii wanatokea.
In that 42 months, now these two servants will happen.
Jambo la pili, hekalu kuu itabomolewa,
The great temple of Israel will be destroyed.
itaharibiwa.
It will be destroyed.
Tukisoma ile Ufunuo 11:2,
If you read Revelation 11 verse 2, just that verse 2, you're
tusome ile mstari wa pili tu pale, tutasikia zile habari.
going to see this story.
11:2. Yes.
Na kiwanja kilicho nje ya hekalu la Mungu uache nje, wala usipime, kwa maana imetolewa kwa mataifa, nao watakanyanga mji mtakatifu miezi 42.
Yes. Asante sana.
Thank you.
Mji mtakatifu unaozungumziwa ndio Yerusalemu, ndio mji mtakatifu.
When they talk about the holy city, it is Jerusalem. This is the holy city.
Na acha nikwambie, Yerusalemu itakuja kujengwa upya.
And let me tell you, they will rebuild Jerusalem.
Donc tunatazamia Yerusalemu mpya
That means we are expecting a new Jerusalem in which we'll be living in, where the kingdom of God, the rule of Jesus, will be in the new Jerusalem.
yenye tutaishi ndani, yenye utawala wa Kristo utakuwa mule mu Yerusalemu. Wale ambao tutatawala na Kristo,
Those people who going to we will be controlling with Christ.
nikikamata Babeli yenye imekuwa ya dunia,
When we take the Babel, that is for Gentiles.
mamlaka ya Kristo itakapoingia Yerusalemu,
When the power of God will come to Jerusalem, we will have no power to go and destroy Babel in the nation.
sisi tutakuwa na mamlaka sasa ya kwenda kudetruire Babeli, ili sasa Mungu asimame na kuleta hukumu katika ulimwengu.
So God can stand and bring his condemnation to the world.
Ni kwamba kabla hukumu ya Mungu ije, kuna mambo kadhaa itafanyika, na yale mambo yatakayofanyika ni kwamba kwanza destruction ya mahali ama headquarter ya ulimwengu kwenye itakuwa.
So before the judgment of God, there will be some steps of things will happening. And as this thing will happen, it means it will be the destruction of the headquarters of the Antichrist. First.
Wakati ile headquarter itakuwa imebomolewa,
After the headquarters of the Antichrist to be destroyed,
ni pale sasa mambo mengine yatafuatia.
it now other things will be happening.
Kwa hivyo ile 1260 jours tunakutana hekalu linabomolewa na kuchafuliwa.
So we found that the temple in Israel will be destroyed in the 1,260 days.
Tuingie kwa ile mstari wake wa 6 ya Ufunuo 12 sasa.
So now let's read the chapter 12.
Ufunuo sura yake 12 mstari wake wa 6.
Let's read the next chapter 12
Tuangalie jambo lingine ambalo linazungumziwa pale juu ya taifa la Israeli.
and see what is happening there about the nation of Israel.
Nasema hivi, yule mwanamke akakimbia hata poli kule, kule ana pahali palipotengenezwa na Mungu ili wamulishe kule siku 1260.
Yes. Amen. Kwa ile miaka mitatu na nusu
In those 3.5 years,
ambayo Biblia inaizungumzia miezi 42,
which the Bible is talking about 42 months,
taifa la Israeli
the nation of Israel
litatoroka Israeli,
will run out of Israel.
litakimbizwa na Mungu.
God will take them out.
Mungu atawaongoza mahali
So God will direct them in a certain place where they will go and live.
kwenye wataenda kukaa wakati Mungu iko na dili na ulimwengu.
As God will be dealing with the nations.
Biblia inasema ya kwamba Israeli ilionekana kama vile mwanamke.
Bible says Israel will be like a woman.
Ukianza ile sura yake ya kwanza ya chapitre 12 ya Ufunuo, aseme ilionekana mbinguni mfano wa jua na mwezi
Chapter 12 of Revelation, if you read it, verse 1. It will have been seen in heaven an image like a sun and like stars.
na nyota. Yale yote ilikuwa inadhihirisha taifa la Israeli kama mwanamke.
This was showing Israel as a woman.
Labda tusome ile mstari wa kwanza ili uelewe mambo naongea vizuri.
Let us read verse 1 of chapter 12 of Revelation.
Israeli inavyoonekana mbele za Mungu, namna Yohana aliona yale mambo, hata nisome.
How Israel is being shown in the presence of God. Let us read it.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakaye wachunga mataifa yote kwa fimbo ya nini? Ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Amen. Hii ni taifa la Israeli.
This is the nation of Israel.
Wakati tunaangalia mwanamke aseme kwenye kichwa chake ana taji na nyota 12.
When we see a woman that on her head there is a crown and 12 stars.
Hizi ni habari za taifa la Israeli.
This is the story of nation of Israel.
Biblia inataka kushuhudia wazi ya kwamba taifa la Israeli limezaliwa ndani mfalme,
The Bible wants to tell clearly that the nation of Israel, a king was born.
na huyu ndiye Yesu Kristo ambaye alizaliwa ili yeye awe na fimbo ya chuma itakayotawala mataifa.
And this is Jesus Christ, who was born so he can have an iron scepter that will control the nation.
Ikaonekana sio yule mtoto akazaliwa akanyakuliwa,
And he was born and taken to heaven.
lakini wakati mtoto alinyakuliwa, aseme ikaonekana tena mbinguni
But when he was taken to heaven, then in heaven something appeared.
huyu mwanamke iko analia sawa vile mwenye iko na uchungu ya kutaka kuzaa.
This woman was crying, like being a woman who is about to give birth.
Wakati mtu anataka zaa, kuna uchungu anakuwaka nayo, na hii uchungu yenye inaonekana hapa ni sababu kuna jambo linataka zaliwa ndani ya Israeli,
When someone is about to give birth, they can feel some pain. And this type of pain here, it's because something is about to be happening in Israel.
na jambo litakalozaliwa ni nini?
And what to be happening in Israel?
Israeli kuingia kwenye ghadhabu.
Israel to go into trouble.
Sasa ile ghadhabu inaonekana wakati inakuja,
And when the trouble has happened,
eti Mungu alikamata lile taifa wakati ameona linangojewa na joka,
God took this nation. As there is a big dragon that was waiting.
ase ilikuwa inangojea ule saa tazaa aweze kukula ule mtoto.
He was waiting when she will give birth. And this dragon can swallow this child.
Na tena ile nyoka ase ilikuwa na mkia mrefu yenye iko na kokota zile manyota kuziangusha chini.
And it has a big tail that is pulling down these stars.
Hii ilikuwa ni uwezo yenye huyu mnyama atakuwa nayo ya kutaka kuangusha taifa la Israeli.
So this was a power that this Antichrist will have to try to destroy in the nation of Israel.
Taifa la Israeli Mungu ameliandalia baraka.
God has prepared blessing to the nation of Israel.
Mungu anaandalia taifa la Israeli aweze kuwaokoa katika shida.
God has prepared to save them from this tribulation.
Lakini mpango wa adui ni kwamba awaangushe na aende nao motoni.
But the plan of the enemy is to pull them down so that he can go with them in the fire.
Ndiposa Biblia inasema ya kwamba Mungu akafungua njia, aseme akawachukua akawapeleka mahali fulani kwenye jangwa,
That's why the Bible says God opened a way. He took the nation of Israel and put them in some places in the desert.
akawaweka kule 1260 jours,
He kept them there for 1,260 days, where God will be feeding them and taking care of them.
kwenye atakuwa anawalisha na kwenye atawatunza mwenyewe. Angalia mpango wa Mungu kwa wenye anapenda.
So see the plan of God to those that he loves.
Kila mwenye Mungu ana ahadi zake.
Every person who has a plan of God,
Hakuna wakati maovu yatamupata bila Mungu kuintervenir.
there is no a certain time that evil will happen to it without God interfering.
Haijalishi hali yenye uko nayo mahali fulani, kama Mungu anajua ya kwamba ana ahadi juu yako, watu wanaweza kuandaa mabaya, lakini kuna njia ama mlango yenye Mungu anaandaa tu ili akuepushe ndani ya ile problem.
Doesn't matter the situation in which you are. If God knows that, has a promise upon you, people can plan evil, but there is a way, a door that God has prepared. So God can save you from the problem.
Na Mungu hajabadilika.
And God never changed.
Kama alisema ya kwamba taifa langu teule ni Israeli,
If God have said my holy nation is Israel, doesn't matter how long it is.
haijalishi miaka ilivyo, haijalishi wanavyopigwa vita, Biblia inashuhudia ya kwamba Mungu atatayarisha njia.
It doesn't matter how they're fighting them. The Bible testifies God will make a way.
Wakati tulikuwa hapa ile siku, tulikuja kusoma andiko nzuri sana ambalo lilituonyesha namna gani Mungu ataokoa hili taifa.
When we were here that day, there is a good scripture that we were reading that showed us how God will save this nation.
Biblia ilisema ya kwamba Yesu mwenyewe atashuka wakati mataifa itaanza kupigana vita, watageukia taifa la Israeli,
The Bible says God himself will come when the nation will be fighting between them. They will turn against Israel because these two people, they brought salvation to Israel.
sababu hawa watu wawili wameleta wokovu kwa Israeli, na Israeli imejirebele,
Now Israel is now taking position, has refused their plans.
imekataa mipango yao, imekataa huyu anayejiita mfalme,
They have refused that person who is calling himself a king.
imekataa huyu anayejiita Masia.
They have refused that who is calling himself Messiah.
Sasa wamejua kwamba Yesu ndiyo Masia wao.
Now they discover that the Messiah is Jesus.
Sasa mataifa hawa ambao wameonekana ya kwamba Ni mapembe 7, ni mapembe 10.
Now the Gentiles that are 10 cones,
Ile mapembe 10 tulizungumzia hapa ile siku ni zile taifa 10 za Umediterania ambazo niliwasomea ile siku.
we were talking about it last time. These are the 10 nations of that sea.
Kwa hivyo hawa watakuwa wameishapewa ile mamlaka.
Now they will be given this power.
Sasa watageukia wote taifa la Israeli.
So all these nations will turn against Israel.
Mataifa yote wataona Israeli ndio wabaya,
They will see Israel as bad people.
sababu hawatembei sawa vile wao wanatembea.
Because Israel will not walk according to the nations.
Ndiposa tulisoma andiko ile siku, Biblia ikatuonyesha namna gani aseme Yesu atashuka ile wakati, aseme mwenyewe atashuka kwenye mlima wa Mizeituni, na miguu yake itakapodema kwa ile mlima wa Mizeituni, Biblia inasema sasa ile mlima itapasuka,
That's why we're reading that day. The Bible shows us that Jesus will come that time. Himself will come on the mountain of Olives. And when his feet will touch that mountain, the Bible says that the mountain will be destroyed.
na wakati mlima utapasuka, njia kubwa itatokea mule.
When the mountain will be separated, a great road will be up there.
Hii upande moja itaenda mashariki na ingine itaenda kaskazini, na mlango unapita katikati, na taifa la Israeli wanatembea mule kusudi wafike jangwani ambako Mungu anawaandalia.
One side will go on the left, and then the other one will go on the right. And there will be a door there. Now the nation of Israel will walk so they can go where God has prepared.
Jina la Bwana lipewe sifa, sababu Mungu anawapenda, maana Mungu ana mpango juu yao.
Amen. Because God loves them. Because God has a good plan for them.
Mungu aliwatayarishia njia ya kuwaokoa.
God has prepared a roadway to save them.
Nataka tusome andiko katika Zekaria sura 13
We read in Zechariah chapter 13,
ule mstari wa 8 hadi wa 9.
verse 8 and 9.
Zakaria sura 13
Let us read Zechariah chapter 13.
mstari wa 8 hadi ule. Oh, merci, oui, vas-y.
Les deux tiers seront exterminés, périront et l'autre tiers restera. Je mettrai ce tiers dans le feu et je les purifierai comme on purifie l'argent. Je l'éprouverai comme on éprouve l'or. Elle invoquera mon nom et je l'exaucerai. Je dirai, c'est mon peuple, et il dira, l'Éternel est mon Dieu. Amen.
Amen. Mungu mwenyewe anasema waziwazi juu ya taifa la Israeli ya kwamba ikiwa un tiers
God himself is saying upon the nation of Israel, if one of third
yenye itakuwa imebaki, sababu muelewe ya kwamba wakati wa tribulation niliwaonyesha ile siku hapa,
will be remaining. Last time I showed you in the tribulation time,
niliwaonyesha namna gani mpinga Kristo atatumika kwa hali ine,
the Antichrist will be operating in four ways.
vifo ambavyo vitakuwa vimetokea,
What the death that will be happening,
mauaji yenye yatakuwa yamepitikana
the killings that will be happening
kwa hali ya njaa, kwa hali ya vita.
in times of hunger and wars.
Tunaona watu wataisha kabisa, na wakati watu watakuwa wameuawa sana, nusu aseme yenye itakuwa imebaki
So people will die. As people will be dying, half of the people that will be remaining in the nation of Israel,
ndani ya taifa la Israeli sasa, aseme watapitishwa katika moto,
it means they will go through fire.
watapitishwa katika moto.
They will go through fire.
Aseme kama vile fedha inavyooshwa,
Like a silver being purified.
sawa vile oro inapitishwa kumoto kusudi ikuwe safi.
The way they purify gold.
Haya ndiyo mateso yenye wana wa Israeli watayapitia.
This is the tribulation that the children of Israel will be going through.
Sasa dhiki kuu inaanzia wapi?
So where do we start with the great tribulation?
Dhiki kuu imeanzia hapa, wakati taifa la Israeli wataenda kutambua après ile 42 mois,
Now, this is where the great tribulation starts. When the nation of Israel, they will discover after 42 months,
ndio watakuja kupitia ile hatua ya kwanza.
they will be going through the first step.
Wamehubiriwa na wale mashahidi wawili, wameona lile hekalu limechafuliwa,
The two witnesses have taught them. They have seen that the temple is being destroyed.
Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe amefika ile wakati sasa,
Now Jesus has arrived.
ataona ya kwamba hapana, hii imekuwa ase.
See that this is enough.
Sasa yeye atawatorokesha sasa.
Now Jesus will make a way for them.
Hapa ni mwanzo sasa wa dhiki kuu ya taifa la Israeli.
Now this is the beginning of the great tribulation.
Na hii dhiki kuu inaitwa namna gani? Tusome Ezekieli 22:19-21.
Ezekiel 22:21.
Biblia inaizungumzia kwa hali nyingine.
The Bible
Ezekieli 22:19 hadi 21.
from 19 to 21.
Yes.
Basi Bwana Mungu anasema hivi, sababu ninyi wote mmekuwa taka za fedha, kwa hivi tazameni, nitawakusanya ninyi kati ya Yerusalema.
Sawasawa wanavyookota fedha na shaba na chuma na risasi na bati katikati ya tanuru ili kuivutia moto yeyusha, ndivyo nitawakusanya ninyi kwa kasirani yangu na katika ghadhabu yangu, na nitawaweka ninyi pale na kuwayeyusha ninyi.
Amen.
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 Tunaongezea andiko katika Danieli sura yake 9 27 hadi 28,
Daniel 9, chapter 9.
27 up to 29.
Amen.
7 hadi 19. Naye atafanya agano la nguvu pamoja na wengi kwa juma moja, na kwa nusu ya juma atakomesha sadaka na toleo.
Yes.
Ya bawa la machukizo atakuja mmoja anayefanya ukiwa, na hata kwa mwisho ghadhabu iliyokusudiwa itamwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Uharibu. Amen.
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 Mungu sasa anasema ya kwamba kwa ile in semen njoo ile 7 years, njoo ile miaka 7,
Now God is saying, in the 1 week, that means the 7 years,
ya kwamba ule muharibifu atasimama,
that this Antichrist will wake up.
atakuwa anafanya kazi zake,
He will start doing his work.
na aseme kwa nusu ya hiyo, kwa nusu ya ile wiki
And in the half of that week,
atakapokuwa amefanya ile makazi zake, atakuwa ameondoa dhabihu ama sadaka.
after completing his work, that means he will remove the offering.
Hii ndio inazungumziwa katika kitabu cha Mathayo ya kwamba wakati mtaona chukizo la uharibifu linaingia mahali patakatifu, yeye anayesoma na afahamu.
This is what they're explaining in Matthew. When you will see desolation, come to the holy place. Those who can read, let them understand.
Ni kwamba wakati hii mambo itafanyika ndani ya Yerusalemu,
So that means when this will be happening in Israel,
wakati wataingia kwa Yerusalemu, wanaingia mpaka kwa hekalu,
when they will go to Jerusalem, they will go up to the temple.
ndio wakati Mungu sasa hata nyamaza kimya.
This is where God will not keep quiet.
Biblia inasema ya kwamba ndio ukomo na ghadhabu iliyowekwa iliyokusudiwa kwake itafanyika.
This is where God says that the desolation will happen.
Kwa hivyo nini itakayofanyika? Basi nimalizie.
What will be happening as I'm concluding?
Baada tunasoma ile Ufunuo 19 na 20 na ninamalizia pale.
We're going to finish with Revelation 19.
20.
Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyefanya mastaajabu mbele yake.
Yes.
Kwa haya alidanganya watu wale waliopokea ile chapa ya nyama, ni wao walioabudu sanamu yake. Hawa wawili walitupwa wangali hai katika ile ziwa la moto linalowaka kwa kiberiti.
Amen.
Amen.
Sasa Mungu ameona ya kwamba trop c'est trop.
So God have found that this is enough.
Miaka 7 hii watu wangu wanateseka, jina langu limechafuliwa, huyu ameanza jiita yeye ndio Mungu, watu wamemwabudu, na anaanza angamiza taifa langu, mpaka anaingia kwa hekalu ndani na kuweka picha yake ndani ya abudiwe.
7 years now, my people are being disturbed. My name is destroyed. He is calling himself as God. People are worshiping him. And he is destroying my nation. He even went up to the holy place. And he put his image so they can worship him.
Aseme wakati atakuja mwenyewe sasa atakamata huyu malaika, donc huyu nabii wa uongo pamoja na ule ambaye anatumika naye kwa zile nguvu za kimashetani, aseme watakuwa wako wazima, atawachukua na kuwatupa katika ziwa la moto.
So when himself God will come, he will take this angel, this silver, this false prophet, and the person who is working with him in the wrong way, they will be alive. He will take them and throw them alive in the fire.
Haya ndio mambo tutaongelea wiki ijayo.
So next week, this is what we'll be talking about.
Lakini kwa mwisho nikutaka kukwambia ya kwamba kuna hatari kubwa inakuja, na hii hatari haiko rahisi kuiresist.
I wanted to tell you, there is a great tribulation coming. And you cannot resist. It's not easy to resist this.
Resistance yenye Mkristo atakuwa nayo
The only resistance a Christian will have is the person standing in faith in Christ who will go with the church.
ni ule mwenye anasimama ndani ya Yesu kwa imani yake, ambaye atanyakuliwa na kanisa. Na wakati tunanyakuliwa, haya yote sisi hatutayaonja.
After we have been taken, we will not test this.
Ni wajibu wa kila Mkristo kujitayarisha kila siku, sababu ujio wa Yesu waweza kuonekana wakati wowote.
Now it's up to every Christian to be ready every day. Because The coming of Jesus can happen at any moment.
Kuna mambo ambayo iko naonyesha madalili fulani.
There are some signs showing
Wakati tunaona mambo ya Ukraine na Russia,
when we are seeing what is happening in Russia and Ukraine, when they are going, how they are going.
namna yako yanatembea, watu labda wanawaza ni information tu ya kawaida tu.
Maybe people, they think this is great news.
Niliwaonyesha namna Russia ni mojawapo ya Ashuru,
I have shown you how Russia is among the Assyrian people.
na niliwaonyesha namna gani huyu mpinga Kristo atatokea Ashuru.
And I showed you how this Antichrist will come from the Ashur.
Niliwaonyesha mainchi ambazo ziko ndani ya Ashuru,
I showed you countries which is in the nation of Ashur.
na hizi nchi ambazo ziko pembeni ya Ashuru,
And these which are in that nation,
Ashuru na Babeli wanakaribiana sana.
they are neighbors with Babel.
Na wakati tulikuwa tunaongea habari ya Ashuru, kuna hata nchi ya Babeli iko ndani.
And as we were talking with the nation of Ashur,
Unajua Babeli ndio gani leo?
do you know what is Babel nowadays?
Tunajua nchi ya Babeli leo ndio gani?
Do you know the Babel country now?
Babeli ndio Iraq.
It's Iraq.
Na acha niwaambie hivi,
And let me tell you,
Babeli ndio nchi ya kwanza yenye imeanza makufuru mbele ya Mungu.
Babel is the first country that has started denying God.
Kwa hivyo hata sianse ambayo imedanganya ulimwengu leo,
Even sciences that has lied the world, the pagan science,
sianse ya kipagani ilifanyika, ilianzia pale Babeli.
this has started in Babel.
Acha niwaonyeshe vile munara wa Babeli ulikuwa umejengwa.
Let me show you how they were building
Munara wa Babeli ulikuwa, walipokuwa wanajenga, walikuwa na niveau moja ku huitième niveau.
as they were building this Babel, they had a seventh level.
Kwa ile huitième niveau kulikuwa nafasi yenye wanatenga tu juu ya miungu.
On the eighth level, they had a place reserved to the false god.
Na ile wakati kuna mungu ambao walikuwa wanamwabudu alikuwa anaitwa Shinar.
And they were worshiping a god called Shinar.
Huyu mungu Shinar alikuwa ni mungu ambaye ni wa kinamke,
This god Shinar, this was a woman god.
ambaye yeye alilenga habari za kimapenzi,
And she was just special in the love way.
na habari ambazo alihubiri sana ni habari za mwangaza, kuepuka giza
And she was teaching more this. To teaching light so you don't see darkness and also sin.
na zambi. Sasa acha nikukokote akili hapa.
Now be careful. Let me tell you this.
Mnajua habari za Noele, hapa ndio mambo yameanzia hapa.
Do you know that Noel, Christmas started here?
Sina shida unipige vita ya kwamba nakataaka Noele, lakini nataka nikufundishe kwenye haya mambo yametokea.
Don't fight me that I don't like Christmas. I want to teach you how Christmas appeared.
Babeli, huyu mungu Shinar ndio mungu ambaye ameabudiwa ile wakati, mungu wa kinamuke mwenye yeye ameonyesha ya kwamba Mungu jua ndio anafaa.
This God Shinar, she was worshipped on that time. She was showing that God's son is the one that is okay.
Alionyesha ya kwamba giza maana yake ni dhambi,
She was even teaching that darkness means sin.
lakini alikuwa Mungu ambaye anaabudiwa kwa njia ya prostitution.
But she was worshipped in the way of prostitution.
Kwa hivyo yeye alikuwa anakubalia mambo ya uasherati
So she was okay with prostitution being happened.
ya kwamba ndiyo raha yenye mtu anapaswa kuwa nayo.
That this is a pleasure that people should have.
Nimesoma vitabu kadhaa zenye zinazungumziwa juu ya mambo ya sexuality.
I was reading kind of books teaching about sexuality.
Kuna kitabu kimoja kilinivutia sana nikashtuka,
One book attracted me a lot, and I was
chenye watu wanakamata sexuality ya kwamba ni kudécouvrir Mungu mwenye anakuwaka ndani ya mtu,
people taking sexuality, that is to discover a God in somebody.
ya kwamba ndani yako muna Mungu, me hauwezake weza kumdécouvrir, me uko na njia za kudécouvrir ule Mungu mwenye iko ndani yako.
Oh, in you there is a God, but you cannot discover him. And there is ways of discovering that God, type of God, that God of pleasure,
Mungu wa plaisir ambaye ametokana kwa mafundisho ya Mungu Shinar.
who is coming from the teaching of the God Shinar.
Sasa kwa ile munara ya Babeli
So on the Babel level,
kulikuwa kumewekwa meza nzuri.
they had a very nice table.
Ile meza ilikuwa ya dhahabu.
And this table was a gold table.
Pale kulikuwa mataa inazunguka pale.
They had lamps around it.
Na wakati walianza kuabudu ule Mungu, wakaanza kuonyesha ya kwamba Mungu kumbe anazaliwaka na mwanamke.
As they were worshiping this lady god, then they said, oh, God is being born from a woman.
Na ni pale ikaingia hatua sasa ya kuanza kurepresenter Bikira Maria
Now this came away to start showing the Holy Mary
kama na yeye ni mama yake na Mungu.
that she's a mother of God.
Kwa hivyo sababu naye ni mama yake na Mungu sawa Shinar,
Because she's a mother of God like Shinar, let now worship Maria.
anahitaji naye kuabudiwa. Sasa version yenye ilitokea ni kwamba kama munaelewa.
Now the new version that happened.